Tukaendelea kuishi tena, nikawa naishi ila yeye na mwenzie wote wawili. Kila nikijuzia niseme sitaki, siwezi, yaani hadi nguvu sina, nilipiga kelele hizo. Ni wengine matakoni, na yani matako yenyewe kwa sikai. Sasa wengine walikuwa wapige kumi, mwingine anapitiliza, wengine wapi. Nilivimba pale mbele na wengine walikuwa juu juu, wala ni wengine matakoni.
Hali gani mfuatiliaji wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Nachukua nafasi hii kukumbusha tu kwa wewe ambaye unasikia sauti hii kutoka sehemu yoyote ulimwenguni kusubscribe, kama bado hujasubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuachia Fety Media. Tuko maeneo ya Mbezi na tuko na dada yetu kwa mara nyingine tena. So ni kusihi tufuatana nasi ili kwenda kujua zaidi yale ambayo amemkuta. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa wanaokuona hapa sasa hivi wakipenda kujua unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Eh bana Mariam, huko nyuma ulitusimulia lakini tukaishia tumestop sehemu fulani hivi. So ningependa leo uendeleze pale ambako tulikuwa tumeishia siku ile.
Ilikuwa ni hivi, ile mbona kweli tuliishi, tulipendana, ila sisi tulikuwa tunapenda sana kuachana achana. Tulikuwa tukiishi kidogo, kila mtu anaambia fanya yako, fanya yako. Yani hivyo, yani sio mimi nilikuwa napenda kumwacha, ila yeye ndiye alikuwa anapenda kuniacha mimi. Yani akijisikia tu siku ananipigia simu kwamba leo sikutaki, kwanza leo nikaushia nifuata yako. Sasa hiyo mimi nilikuwa sikomi kwa sababu nilikuwa nampenda. Yani nilikuwa nampenda sana. Ikafika kipindi nikasema basi, huyo shoga wangu akaniambia kwa nini usiachane naye? Yani fuata mambo mengine. Nikasema sawa, nitafuata mambo mengine, nitaachana naye. Kweli nikaja nikaachana naye. Nikatokea kuna mkaka naye mwingine nikampenda. Huyo mkaka mwenyewe anaitwa Vise. Unaona nilimpenda sana. Yaani ilikuwa yani kila nikimuona mpigo moyo wangu lazima aende mpigo, yani japokuwa hajawahi kuniambia nakupenda sijui nini, yani kwa nikimuona tu nampenda tu mwenyewe. Basi nikasema yule kaka ipo siku yani atanifuata, atakuwa bwana wangu. Rafiki yangu akaniambia hivi, kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia yule nimetokea sana kumpenda. Yaani moyo wangu unazunguka kumpenda, labda ndio riziki yangu Mungu kanipangia. Akasema huenda jitahidi. Nikamwambia sawa, kweli Mungu si asmani. Yule kweli akaja akanitongoleaga akawa bwana wangu. Alivyokuwa bwana wangu, shoga yangu akaenda kumwambia rafiki yangu yule, yani shoga yangu yule alikuwa anamuitaga shemeji. Kwa hiyo akaenda kumwambia, akamwambia shemeji, sasa hivi demu wako kapata bwana mwingine anaitwa Vise, upo hivi upo hivi, kamuelezea elezea. Alivyomuelezea kweli yule naye alikuwa anamjua, akasema yule dogo subiri kwanza. Alafu sikia hivyo kweli akanipigia simu akaniambia, kwa hiyo sasa hivi bwana wako mume mchukue kile kidogo dogo, sijui nini kitoto kile. Nikamwambia una uhakika kitoto au tu umekiona mwenyewe unavyokiona unajua kitoto au ndio hivyo? Akaniambia hamna bwana, acha fuata yako. Sasa usema nifuate maisha yangu, kwa hiyo mimi nafuata yangu, kwa hiyo naomba uniache. Kwa hiyo basi mimi nikanatembea na yule mkaka huyo Vise, tumeenda baadaye akanipigia tena, yani akaniambia hivi, sikia nikwambie, sijui tusameane, tuliane, mimi nakupenda. Sikaenda yeye vitu kibao tena mara pili. Sababu mimi yule moyo wangu ulikuwa nampenda tu, japokuwa nilikuwa naishi na yule, lakini yule bado moyoni yupo. Nikasema siku yote akirudi nitamkubalia. Kila nikijuzia niseme sitaki, siwezi. Naweza nikasema sitaki, afu nikazima simu nikaanza kulia mwenyewe. Nikasema mwisho najitesa nini? Bora tu nimwambie kwa na mimi nakupenda pia, tuendelee. Kweli tukaendelea kuishi tena. Nikawa naishi ila yeye na mwenzie wote wawili. Nikamwambia naishi na wewe lakini yule siwezi kumwacha. Yaani naishi na wewe, huyu Vise siwezi kumwacha sababu hata nikimwacha wewe unisaidii chochote. Yaani wewe tu naishi na yeye kwamba hata mia unipi. Yaani hata 50 bovu unipi. Ila yule nikimwomba chochote ananipa. Kwa hiyo siwezi kumwacha. Akasema sawa, kama umeamua kweli. Nikaa naishi wote nao wawili. Nikaishi nao wote wawili, lakini ikafika kipindi yeye hapo akasema hivi, siwezi kukubali tuishi wawili. Wewe uishi na huyo na mimi. Na mimi akakubaki peke yangu, sitaki uwe naye huyo, achana na huyo. Kweli mimi nilifika kipindi yule naye nikagombana gombana naye, nikaachana naye, nikabaki naye tena.
Na sababu zilikuwa ni zipi?
Nani?
Huyo ambaye uliachana naye.
Huyo Vise? Nilijisikia tu. Nikamwambia tu sikutaki. Kusema kweli mkaka alilia. Alilia sana. Akasema mimi nakupenda, sijui. Nikamwambia mimi sikupendi, bahati mbaya. Niache, fuata maisha yako. Huyo kaka yani tu nicheke. Sababu yule kaka alikuwa ni mvuta bange.
Vise.
Nilivyomwambia kuwa sikutaki, Yaani sio mvuta bangi. Yaani anajifunza. Sio yale makundi, yani tuseme rafiki yako anavuta na yeye anaonja kidogo, sijui nini. Mimi nilimkataza, nikamwambia kwamba unakuwa na mimi sitaki kuvute bangi. Kweli akaachaga. Siku hiyo nikamwambia sikutaki. Nikamtukana matusi kibao kwenye simu. Nikamwambia achana na mimi, usinifuatilie maisha yangu. Akaniambia yaani unaongea serious? Nikamwambia serious. Nimekosa kosa gani? Nikamwambia hujakosa lolote, ila nimejisikia. Kaka alilia akasema basi kama kitu nimekosa nisamehe. Nikamwambia sikusamehe, ngoja naomba uniache. Kaka akasema sawa, nakuacha. Kweli kuna siku nipo kwa rafiki yangu, si nimeachana na yule mkaka. Kuna siku nipo kwa rafiki yangu. Nilipokuwa kwa rafiki yangu, alikuwa yani yule mkaka na marafiki zake wawili wakawafuata dogo zangu, waliwakuta njiani. Wavuta wasema tupeleke kwa Mariamu alipo. Dogo zangu sasa si hatujui. Wadogo zangu walipigwa hiyo siku.
Na huyo Vincent na bado.
Walipigwa. Walipigwa, wakamwambia yani tupeleke mpaka dadako alipo. Kwa hiyo wale wadogo zangu wakawaleta nilipo. Walivyofika kule walivyonileta, akaniambia dada unaitwa na mama. Nikamwambia naitwa nini? Akasema mama sasa hivi hajarudi. Akaniambia mama anakuita kwa saa 1. Kweli ile nashuka nakutana na hao wapo watatu. Yaani hizo sura zilivyokunja, yani azicheki, unajua maana hapo serious. Nikasema mimi nikajua sina kosa lolote. Mimi nikajiamini nikashuka. Nilivyoshuka akasema tuondoke nyumbani. Nikamwambia aka kwani unaondoka nyumbani? Unaitwa na mamako. Nikamwambia sawa tuondoke. Kwa hiyo nilivyokuwa naondoka nikaondoka nikaondoka. Sasa shangaa tu nyuma wanaongea hivi, achana. Wana yani kama wanazozana zozana. Ah, msimpige sasa hivi. Huyu nampiga mwenyewe mwacheni. Sasa nikasema kwa hiyo nimefanya nini? Sasa hivi si ndo anaambia wenzake, huyu msimpige, huyu mimi ndo nitamkanda mpaka ajisahau. Mimi nikapotezea, sikutilia maanani. Kweli huyo nikatembea zangu, nilipofika nyumbani nilivyosikia vile nikapitiliza moja kwa moja nikaingia ndani. Nikaenda kujificha chumbani, sikutaka kutoka. Wamekaa nje wamenisubiria, wamekaa nje wamenisubiria. Wakashindwa kuvumilia, akamwambia mdogo wangu kamuite Mariam. Mdogo wangu anakunitia mimi, akasema Mariam hayupo. Akasema kaenda katika ingia ndani, subiri nikuoneshe, kaingia ndani. Kufika mle ndani akaniambia toka humo ndani, nikamwambia mimi nikaa nimejificha. Toka humo ndani nimejificha. Baadaye nikajitoa, nikajua tu utani, nikatoka. Nilivyotoka akaniambia unatoka nje utoke, nikamwambia mimi sitoki. Unatoka nje utoke, nikamwambia mimi sitoki. Akaniambia hivi unanijua vizuri nisikia. Nikamwambia kwani mimi nikufanya nini? Akaniambia nimekwambia unatoka nje. Nikamwambia mimi sitoki. Nilipigwa usiku kaka. Unajua nilipigwa. Hey.
Kwenu.
Ha? Nipo kwetu ndani. Nilipigwa. Unajua maana nilipigwa. Nimepigwa, yani hadi nguvu sina. Nilipiga kelele hizo.
Na kipindi hicho huko ulikuwa na wadogo zako au ulikuwa peke yako?
Wadogo zangu hapo nje na wale wawili. Yaani wamesinywa sasa na wale wawili hapa. Kwamba kimya kimya. Yaani huyu anapiga kule, nyie mnyamaze kimya, mkiongea tunanyie vibao.
Wanashughulika.
Kweli mimi ndani napigwa nalia, njoo nisaidie. Kubwa wapanga sisi tuna wapangaji, kwa kuna mpangaji mmoja, huyo mpangaji mmoja akasema hivi, kwani unasikia Mariamu analia na amekaa humo ndani, kwani kuna nini? Akatokea mdogo wangu wa kike yule Sauda, ule wa siku zile, akasemaje kwa hamna kitu, hamna kitu kabisa. Huyo tu ana act humo ndani, analialia tu, ana act, hana chochote. Sijui tena mambo yake, anapenda kutektia movie, anapenda kuigiza igiza humo ndani anaigiza. Kwa hiyo mjamaa alishia nje, kakatishwa.
Ingia mpaka chumbani huyo jamaa.
Yaani wao wako hapa nje wamekaa kama walinzi, mtu atakuja kule wanashtua. Kwa hiyo akasema yule asiingie ndani, wakaanza mzuia kwamba
Maana wewe na jamaa mlikuwa chumbani anakupiga.
huyo jamaa alikuwa ananipiga sebleni. Kwa hiyo watu wamekaa uwanjani nje, kwa hiyo vyumba si vya nje, kwamba kanamwambia yule mpangaji kwamba hamna kitu, yule anaigiza mle ndani anapiga piga makelele tu. Yule kusikia hivyo akasema baridi, karudi zake. Yaani muni karudi zake ndani. Mimi nalalamika usinipige bwana, kwani umeniza wewe? Ananipiga, ananipiga, nililia. Unajua nililia hiyo siku. Huko nje mdogo wangu mwingine analia, anashindwa kuvumilia, wa kiume ambaye ni mdogo kabisa. Ile yule mkubwa, yule mkaka tena akatoka, akasema mara pili lazima niende. Mbona bwana anazidisha kulia tu, anasema nisaidie, nisaidie. Akatokea hakuna mkolele, wewe rudi tu ulipotoka, wewe mwongo. Hapo tunaigiza movie, sasa tumekaa hapa nje, wengine wanaigiza ndani, sisi tupo hapa nje ndio tunakaa tunamsubiria akimaliza na sisi tuingie tukaendelee, tuendelee kwenye simu yetu. Kwa hiyo anaendelea kuigiza movie zake. Anaigiza movie. Akia Mungu tena, akia Mungu. Umeona mimi naongea uongo. Anauliza dogo zangu sasa, uongo kweli? Dogo zangu akasema, kweli. Anaongea ukweli kabisa. Akasema, okay sawa. Karudi tena ndani. Sasa mdogo wangu mmoja akaanza kumwambia, mbona wewe umwambie ukweli? Si bora tu mwambie ukweli. Akaambia hapana.
Watu wenyewe naona pale wamesimama. Tukiongea tu tunakanda na sisi kama anavyokanda yeye mule ndani. Kweli kaka kanipiga. Mwisho hapo nimaliza kunipiga. Yaani nililia hadi nimelala chini, nguvu zimenisha, sauti haitoki. Sasa kulia. Yani kama yani pumzi inakata naishi yani. Kaka kweli wakatoka. Alipotoka mle ndani akafika hapa nje akasimama, akaanza sasa kuambia ndugu zangu, sio na nyie bado nyie hapo, na yule ana act pale, subiri pale, akimaliza kulia kidogo namrudia tena mara ya pili. Akamekaa anasikilizia, nikitoa sauti tena warudi. Sasa nilipokuwa nikatoa sauti kubwa nikalia, mama nisaidie, baba nisaidie, baba yangu nisaidie. He, majirani wakashindwa kuvumilia wakaja. Walivyokuja wakaja kufika hapo kwa ofisi, kwani kuna nini? Kama kawaida yao, hamna kitu. Bibi tu rudi ulipotoka. Hamna kitu. Huyo tu anapiga kelele kwa tunacheza hapa, anasema nisaidie, nisaidie. Kweli bibi akarudi. Alivyorudi mdogo wangu mmoja wa kiume alikuwa katika kundi hayupo, naye alikuwa hajui chochote huko ndani kinachotokea. Yeye naye anajikuta msela msela yule. Akaja zake serenge kali. Alivyokuja akafika hadi hapa. Alivyofika akasema, dadangu uko wapi? Mbona mmekaa nyie nje hapa? Akaambiwa, afu shemeji unafanya nini hapo? Mbona unakaa kama unaongea ongea ongea nini? Yule mkaka akasema hamna kitu shemeji kabisa. Akamwambia ah, shega. Akamwambia hivi, nyie vipi na dadangu uko wapi hapo? Kwa sasa akanimpange. Akasema hivi, wale sasa akamwambia ipo ndani. Anafanya nini? Ipo ndani tu, kakaa mle ndani. Ah, kweli mdogo wangu akaingia ndani, ingia ndani kukuta mimi natoka mapovu. Yaani ile sasa naemea juu juu natoka mapovu. Ha! Alivyoniona vile asianze kulia. Yeah, ameanza kulia, akamwambia katoka hadi nje, anaanza kulia. Nani kampa sumu dada yangu? Nani kampa sumu dada yangu? Akasema ah, kasi tujue yuko tu ndani humo amekaa, sisi tupo hapa nje tunapiga story. Tunaambia unaitwa na shemeji hajatoka. Sasa tujue anafanya nini humo ndani. Dada yangu kanywa sumu. Basi mdogo wangu akaanza kulia, dada yangu kanywa sumu, dada yangu kanywa sumu, dada yangu kanywa sumu. Majirani wakajaa hivi, wakaja kuniangalia. Kuja kuniangalia kwa kutana kutoka na mapovu kibao, yani mapovu. Wakashinda kumulia kwa majirani walijaa kibao, wakaenda kuchukua nani nini maziwa sasa sijui nini ndio kuja kukatisha nimekunywa sumu, wakatisha ile sumu. Kweli nikanyesha yale maziwa. Sasa yale maziwa nikanashindwa kuyameza. Ila natamani kuongea niwaambie mimi sijanywa sumu bali nimepigwa, ila sauti haitoki. Yule mdogo wangu naye hakika alivyoingia analia, analia. Yaani dada dada, nikamwa.